Tunapenda shortcut, hatutaki kuzalisha wachezaji, na tunaamini katika management zetu, hizo skills zetu, bila kutengeneza msingi.
Mm.
Wenzetu waliofanya vizuri wote wametengeneza msingi, sisi hatuna msingi.
Mm.
Sisi tunatafuta shortcut, hatuna. Kuna mashindano mengi ya vijana, lakini yote ya ujanja ujanja, mimi naweza nikathubutu kusema hayana mwendelezo. Wale waliocheza wanapelekwa wapi? Wanaendelezwa wapi? Nini future yao ya baadaye? Kwa hiyo tunafanya mashindano ya vijana under 15. Sasa hivi kuna under 15, under 13, under 17.
Mm.
Alafu next. Next. Kwa hiyo mashindano yanawekwa katika kurasimisha masurufu ya pesa, lakini hamna mashindano yote hapa serious.
Mm. Mm.
Hakuna playing time Tanzania, viwanja vya mpira vichache mno vya kuchezea mazoezi watu kucheza mpira.
Mm.
Hatujazalisha walimu wa kutosha wa kufundisha mashuleni. Yani huwezi, hakuna shortcut kwenye mpira. Sisi tunatafuta shortcut. Tatizo letu kubwa ni shortcut.
Mm.
Yaani wewe unawezaje? Leo nilikuwa nawaambia hapa, naangalia hapa mechi ya Yanga na ile timu ya Housing. Ingekuwa zamani Yanga ni timu ya daraja ya pili, si la tatu, si Housing. Yaani labda mfano Yanga kwa na Ashanti au Pentagoni.
Mm.
Hatari shekhe. Utawapiga tano wale? Subutu. Au Yanga wacheze na Asante Tololo. Huwezi. Hizo ndio timu ziko madaraja ya chini, lakini kinapigwa kweli kweli.
Mm.
Lakini leo unaangalia hapa pasi kuzima mchezaji hawezi. Kuzima tule mpira taka kupasia hawezi. Hatuna talents. Ukweli mchungu sana tusiotaka kuhadithia. Sio kuusema, kuhadithia.
Na hii inatokana na nini?
Hatuza lifestyle, hakuna playing time, wachezaji hawachezi kakaangu, wachezaji hawachezi, hamna muda wa kucheza.
Lifestyle?
Mm.
Mtoto kutoka shule saa 8 anaongea tuition, tuition kutoka saa 12. Labda imebaki vijijini ndio kuna playing time. Na huko vijijini viwanja proper vya kuchezea mpira hakuna. Kwa hiyo watoto washaanza kuwa hawavutiki tena na mpira. Tuna ushindani mkubwa. Ndio maana wa TFF wanatakiwa tushukuru sana watu uwepo wetu sisi. Kuna ushindani mkubwa wa mziki na football. Sio, mnanielewa?
Kabisa.
Yaani mtoto wa kisasa wa miaka 13, 14, ukimwambia anataka kuwa Diamond Platnumz au anataka kuwa Sure Boy, anakuambia anataka kuwa nani? Tuwe wa kweli.
Diamond.
Diamond.
Wachache ambao watagusia
Sawa.
Unajua maana yake?
mpira.
Tuna ushindani wa masoko. Lazima watoto tuwafanye sasa wapende mpira kama zamani, watoto wa zamani.
Mm.
Hawa sasa hivi na washashika nini mnaita ile game zao zile hausiki.
Yes.
Yes, hausiki.
iPad nini? Mm.
Nani anataka kuwa mtoto atakuwa Harmonize, mtoto wa Kimakonde huko nadhani atakuwa mcheza mpira Mohamed Hussein Machinga?
Mm.
Ah, umuelezi kitu kwa Harmonize. Umuelezi. Mtoto wa Tandale naye anataka kuwa kama Diamond Platnumz.
Mm.
Kwani pale si hakuna wacheza mpira?
Wow.
Nani anataka kuwa kama Ikupilika Nkoba hapa? Hamna. Hamna, hamna.
Ukimuuliza sana sana atakwambia nataka kuwa kama Mbappe.
Sawa. Mm.
Lakini
Akisema sana anataka kuwa kama Mbappe. Lakini lazima tuwe na watu ambao wanavutia.
mm.
Kwa hiyo sisi tunachokifanya kingine ni kusaidia kufanya mpira uwe sokoni.
Mm.
Kusemea, kufanya hivi. Watu kama sisi wa nchi nyingine ukiona huyu jamaa anatusaidia watu mpira.
Mm. Mm.
Kama mpira mimi leo hapa nikipost jambo la mpira, maana yake litavutia watu wengine wasome. Lakini kwa sababu nchi yetu imejaa uhasidi, basi unawaacha tu. Ndio maana nimeamua kushughulikia na
Na maisha yako binafsi. Sawa, pengine labda Haji, kwa sababu tunamalizia malizia, ikatokea siku moja
mbona nyinyi hamji kula wengine?
Wacha wale kwa macho. Shemeji umetisha.
Mbona?
Ah, ile draft.
jiko lipo. Sasa ikitokea Haji, hatuombei, lakini ni mfano, umewekewa bunduki Haji, kwa bana, sikiliza, uhai wako itategemea kuna mwanasoka tutampa penalty tatu na hizo zote aweke kambani, zote aziweke kambani.
Ehe.
Kwa haraka utamfikiria nani yoyote wewe duniani kwa bana, huyu hapo Dilima au Cristiano,
Ronaldo, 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 Cristiano
unampa thamani ya uhai kwamba mwekeni hizo tatu, mpeni Ronaldo.
kabisa. Sio hivyo tu. Unajua kwa mfano Messi na Ronaldo watu wanajadiliana sana. Messi ni mchezaji mzuri kwa Ronaldo.
Mm.
Lakini mimi ukiniambia hii mechi sasa nataka ikamuliwe, kwa hiyo bunduki, Kati ya nani unampa guarantee kwamba atafunga goli?
Mm.
Sio penalti tu, hata goli. Nakwambia Ronaldo. Yule mwanamume shekhe. Yule ni Bugatti wa Ulaya. Yule mpiganaji wa muda wote, kwa sababu yule ni mpiganaji.
Pengine ndo mchezaji wako bora.
Yule ameyaondoa, ameyafanya maisha ya mpira yawe vile. Hana kipaji cha hivyo, lakini akakisukuma kipaji chake. Nani anamuweza Ronaldo sasa? Anafunga anapojisikia. Sababu wakati anahamia Manchester, unajua mimi ni Manchester wa kulia. Yule amekuja Manchester msimu wa 2003. Anatoka Sporting Lisbon, kaja mdogo. Maana walicheza mechi Manchester na timu yake ile akachachafa sana Gary Neville. Gary Neville wanaingia kwenye basi tu. Akaamba Ferguson, lete huyu. Huyu atatusaidia. Na wakati ule Beckham ndo kulikuwa na anaondoka sasa. Lakini alivyokuja, nilimchukia yule mtoto. Maana alikuwa na vichenga vyake vya baiskeli, mpira uendi kama huyu skudu wetu hapo pata sasa nini vile shehe. Twende mbele. Watu yani alikuwa vile kabisa Ronaldo. Umeona skudu vile anavyocheza? Ndio Ronaldo mtupu alikuwa. Ita vichenga tu. Mpaka kuna siku aligombana na wachezaji wenzie, nadhani Roy Keane, anambia huyu vipi wewe una, akafanyia kazi yale mapungufu yake. Top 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 top. Yaani yule ni top. Messi atakupa vitu vingi, lakini Ronaldo anakupa kitu maamuzi ya mechi.
Maamuzi tu.
Okay.